ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، وأوصيكم بذلك أيضا. يقول الله تبارك وتعالى ويحثنا على ذلك ويأمرنا، يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ahiba, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala tumehimizwa na kuamrishwa katika aya nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafazan, hakika ufaulu wa kweli kabisa ni kwa wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, katika siku yetu ya leo, katika Ijumaa hii ya tarehe 14 mwezi wa Ramadhani, tunatarajia kuzungumzia auswafu ahli aljanna. Auswafu ahli aljanna, yani sifa za watu wa peponi, sifa za watu wa peponi. Katika malengo ya mwezi wa Ramadhani na malengo ya ibada zote ambazo tunazifanya, target kubwa kabisa ni kufikia ila darajati taqwa, ni watu kufikia daraja la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifikia katika daraja ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, annatija, matokeo yake ni kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza, ameangamia na amekula hasara mtu ambaye amedirikiwa na mwezi wa Ramadhani, kisha mwezi wa Ramadhani ukaondoka na hali ya kuwa mtu huyu hajapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mtu huyu amekula hasara, amefunga hajafikia lengo la funga. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama waliofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, lengo na madhumuni kabisa ili muweze kuyatenda yale mlioamrishwa na kuyaacha yale mliokatazwa. Na bila shaka kitakachoweza kutufikisha sisi katika daraja ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kuwa tumemcha Allah subhanahu wa ta'ala, nini ambacho tunaenda kukipata? Hichi ndicho ambacho kitazungumzwa kwa wanasifa wenye vigezo ambao watalipwa malipo hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Katika surati Ali Imrani aya ya 133 hadi 136. Hizi ndio aya ambazo tutaishi nazo kwa kipindi hichi biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbikum wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitaja sifa za watu ambao wanastahili kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameanza na kusema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kuendea mambo ambayo yatawasababisheni ninyi kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanyeni matendo ya twaa na acheni mambo ambayo yatawasababisha kukosa msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani mkiyafanya yale ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo itakuwa ni sababu ya ninyi kusamehewa makosa yenu, na mtakapokuwa mmesamehewa makosa yenu malipo yake ni pepo, pepo ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo ambaye anazungumza juu ya ukubwa wa pepo, na wengine wanasema huu ni upana, hii kuonyesha kwamba urefu wake basi itakuwa ni zaidi ya hivyo, na wengine wakasema pepo iko katika mtindo wa duara, kwa hiyo upana na urefu vyote vinakuwa viko sawa, na kwa sababu iko chini ya Arshur Rahman. Ndugu yangu Muislamu, katika kuyafanyia haraka, kuyaendea haraka yale ambayo yatakayokuwa ni sababu ya sisi kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yako mengi sana, lakini tunaenda kutaja sifa miongoni mwa sifa za watu ambao wanastahiki kuingia katika hiyo pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema uiddat lilmuttaqin, hiyo pepo imeandaliwa, ni special, ni maalum kwa watu ambao ni wacha Mungu. Kama ambavyo moto umeandaliwa uiddat lilkafirina, moto umeandaliwa special kwa ajili ya watu makafiri, na hivyo pepo imeandaliwa kwa watu wenye sifa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hum alladhina taqaw rabbahum, ni wale ambao wamemuogopa Mola wao, bitikhadhi alwiqaya, kwa kujifanyia kinga, min adhabihi, kutokana na adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bifi'li ma amarahum bihi ta'atan lahu wa rajaan lithawabihi, kwa kutenda yale ambayo wameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutarajia kupata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanayafanya yote hayo ta'atan lahu, hali ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile watariki ma nahahum anhu ta'atan lahu wa khawfan min iqabihi, na vile vile hao ambao wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu ambao wanaacha yale waliokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba umeambiwa hili acha, na anayekwambia acha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kweli we ni mcha Mungu, Kama kweli wewe unamwogopa Allah jalla jalaluhu fi ula, ni lazima ukubali kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapoambiwa tenda, fanya, hili ni agizo, basi utalitekeleza hilo agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu ambao wanasifika na sifa hii ya kufanya yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale waliokatazwa kwa kuogopa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wasije wakaadhibiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watu ambao wanastahili kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, na wale ambao wanatoa katika wakati wa wepesi na wakati wa uzito. Yani wanatoa vile ambao hum yunfiquna, wao wanatoa ala alwajhi almatlubi minhum min az-zakati wasadaqati wa nafaqati, miongoni mwa vile ambavyo wanavitoa ni katika vile ambavyo ndio wanawajibishwa kutoa, yani yale ambayo ni wajibu kwao kutoa. Miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa ni katika kutoa zaka na vile vile kutoa sadaka na vile vile nafakati zile ambazo ni kulisha familia, kulisha watoto, kumlisha mke, na katika mahitaji mengine katika jihadi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika njia za khairati, wa min subulil khairi, na katika njia zote za khairi wao huwa wanatoa wakiwa katika hali ya wepesi, yani wanazo, wana pesa, wana mamali, wanatoa. Na wakiwa wanayo kidogo, wamebaniwa, lakini bado wanatoa kwa sababu wanataraji kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumiliki kwao mali haiwafanyi ikawa wana mapenzi makubwa na mali zao mpaka wakawa na uchoyo na uroho wa kuona kwamba ya nini kuwasaidia wengine, ya nini ya kutoa, watu watafute kwa nguvu zao wenyewe, kana kwamba wewe kupata kwako ni ujanja, sio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amekuruzuku, sio kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupa wewe ndiyo ambaye kamnyima na mwingine au kambania mwingine, ukajifanya wewe ni mjanja sana. Jua ya kwamba hiyo ni katika neema ambayo ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai wal kadhimina alghaidha, sifa nyingine hiyo, watu hao ni wale ambao wanazuia, wanakandamiza hasira zao, alhabisuna lighadabihim idha ghadabu, wale ambao wanazuia hasira zao pindi wanapokuwa wamekasirika. Fala ya'taduna wala yahqiduna ala ghairihim bisababihi, na hawapetuki mipaka kwa sababu ya hasira zao. Hasira zao haziwafanyi wao wakaenda kinyume na mipaka ya Allah, wakaenda kinyume na taratibu za Allah, wakaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile hawajengi chuki na hikdi na vinyongo kwa sababu ya hasira zao. Ni wangapi leo ambao wametoa talaka kwa wake zao kwa sababu ya kutekeleza matashi ya hasira? Wewe hauna tofauti na mtu ambaye hajamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishindwa kukandamiza hasira zako, manake hujatofautiana na wale wasiomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mtu asiyezuia hasira, mambo mengi ambayo atakayoyafanya yatakuwa ni ya kimakosa. Ndio maana mtu mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ausini, hebu nipe wosia. Mtume akamwambia, la taghadhab, usikasirike. Akaona kama ni kitu kidogo sana, akamwambia, ausini ya Rasulullah. Akamwambia, la taghadhab, usikasirike, mpaka mara tatu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama anamrudia hivyo hivyo, usikasirike. Manake mtu anapokuwa na hasira huwa anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ni sawasawa ukawa ni baba mwenye familia, Ni sawasawa ukawa ni mtu mwenye taasisi, ni sawasawa ukawa ni mwalimu, unaweza ukajeruhi ukaumiza watoto kwa kuwapiga kwa sababu wewe una hasira sana, unakidhi hasira zako, haukidhi matashi ya sheria. Hasira ni kama njaa inapouma, uangalie chakula cha halali, usile tu, hata kama ni nguruwe, hata kama ni cha haramu, eti kwa sababu wewe una njaa. Njaa inauma sana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman. Allah akawasifu waja wake wanaomwabudu yeye kwamba katika sifa zao wanaposemeshwa na watu wajinga maneno machafu, maneno mabaya, ili kuamsha hasira zao na wao wakasirike, wafanye maamuzi mabaya, basi wao husema maneno ambayo hayasababishi mtu kukasirika. Hawa ndio watu wenye sifa wanaostahiki katika kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walkadhimina alghaidh, na wale ambao wenye kukandamiza hasira. Hasira kila mtu anazo, na usipokuwa na hasira wewe ni punda. Lazima unapoudhiwa ukasirike, lakini uzuri wako utapatikana pale unapozuia matashi ya hasira kufanya maamuzi ambayo si sahihi. Na ndiyo tofauti ya watu wengine ambao hawawezi wakazuia hasira, watafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa tofauti kama katika mwezi wa Ramadhani, hadithi zimekuja kwamba mtu akikutukana, akikupiga, wewe mwambie inni mruun saimun, mimi ni mtu ambaye nimefunga. Hayo nataka mimi nikujibu, hayaendani kabisa na mtu aliyefunga, kwa maana ulikuwa unajizuia katika mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ukufundishe uwe na adabu, kama ambavyo Ramadhani imekuharibia ratiba yako ya kula mchana, ratiba yako ya kunywa mchana, ratiba yako ya kuingiliana na mke wako mchana. Imetaka uingiliane wakati wa usiku na ule wakati wa usiku. Hii ratiba imevurugwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umeikubali ratiba hii, basi ina maana kwamba wewe unatakiwa uwe na nidhamu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kuyaendea maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhi almuslim wa ya ukhti almuslima. Jambo lingine, Waislamu, kuna nafasi juu, mnaweza kupanda ngazi, kuna nafasi zimeandaliwa huko juu sehemu ya kuswalia kwingine kwa wale ambao watakokuwa wamekosa nafasi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema al-afina 'anin nas, watu ambao wanasamehe watu, yaafuna amman dhalamahum, wanawasamehe wale ambao wamewadhulumu. Thumma alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Baada ya kumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tunaendelea wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin, fanyeni haraka kuyaendea yale ambayo yanawaletea msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ambayo itawafanya ninyi muweze kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Hii imeandaliwa uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa watu wacha Mungu, imeandaliwa kwa wale wenye kutoa mali zao katika hali ya ugumu na katika hali ya wepesi, imeandaliwa kwa ajili ya wale wenye kukandamiza hasira zao wanapokuwa wamekasirika, hawafanyi maamuzi ambayo ni feki, wale ambao wanasamehe wale waliowakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya ihsani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, na pindi wanapofanya fahisha. Fahisha ni yale madhambi makubwa, yale ambayo ni kabair, yale kama ambavyo kuua nafsi ya mwanadamu bila haki, kula riba, Kufanya muamala wa riba, kufanya muamala wa kamari, kufanya muamala wa liwati, kufanya liwati na mfano wake na dada zake na liwati. Haya ni katika madhambi makubwa, madhambi ya zinaa, madhambi ya wizi. Haya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha fa'alu fahishatan, na pindi wanapofanya madhambi makubwa, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao. Na dhulma ya nafsi inakusanya madhambi makubwa na madhambi madogo. Kwenye dhuluma inagawanya, yani inakusanya makubwa na madogo. Kwa hiyo wanapodhulumu nafsi zao, hawa watu ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapokosea, dhakarullah, wakakumbuka ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye wamemkosea, Allah ambaye wamemwasi. Dhakarullah, wakamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, basi wanakimbilia na wakakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe, Mwenyezi Mungu ana rahma, wakakumbuka hayo na wakayajua hayo, wakamtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, wakamtaka Allah wasamehe makosa yao walioyafanya. Akhil muslim, ndugu yangu Muislamu, kama umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika madhambi haya, umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, umefanya madhambi ya muamala wa kiriba, umekula kamari, umebeti, na hayo ni katika madhambi makubwa, umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbuka kuwa Allah anasamehe. Basi tumia fursa hii katika mwezi wa Ramadhani, utubie na urejee katika makosa yako. Au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, na tena wakajua hakuna anayesamehe madhambi ila ni Allah peke yake. Hakuna anayesamehe madhambi, hakuna wa kumrejea, hakuna wa kumlilia, hakuna wa kumkimbilia isipokuwa ni Allah. Wakakimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeidhulumu nafsi yako, umefanya makubwa katika nafsi yako, umeitendea makosa nafsi yako, basi tumia fursa hii. Ni wangapi leo wanakataa ushoga lakini wanakubali sura za ushoga? Ni wangapi wanaume leo wametoboa masikio? Ni wangapi wanaume wamevaa mabangili? Ni wangapi wanaume wamevaa cheni? Ni wangapi wanawake wamevaa masuruali? Ni wangapi wanawake wanajifananisha na wanaume? Na haya ni katika maasi, na haya ni katika madhambi. Kwani katika hadithi ya Ibn Abbas anasema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama amewalaani, amemlaani au amewalaani almukhannathin na vile vile walmukhannithin, makhanithi min arrijal, wale ambao ni wanaume wanaojifanya ni wanawake, wamebadilisha sura zao, wamebadilisha mavazi yao, wamevaa mapambo ya kike. Hawa wamelaaniwa, na laana haiangukii isipokuwa ni katika madhambi makubwa. Haiwezi kulaaniwa kitendo ila kitendo hicho alichokifanya ni katika madhambi makubwa. Akasema walmutarajjilati minan nisa, na wanawake ambao wanajifanya vidume, wanajifanya wao ni wanaume, wanajifananisha na wanaume, wanavaa mavazi ya kiume. Hawa pia ni watu ambao wamelaaniwa, wako katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao wamejaa katika majumba yetu. Mabinti wanavaa masuruali na wanatembea nayo na inaonekana si tatizo, na mpaka sasa hivi kuna mahijabu, mtu amevaa kaushungi lakini huku chini amevaa masuruali na anaona yuko fiti, amevaa hijabu, lakini anaishi katika laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi hiyo hiyo inaendelea kwa riwaya nyingine, anasema Ibn Abbas kwamba laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amewalaani Mtume sallallahu alayhi wasallama almutashabbihina minar rijali bin nisa, wanaume wenye kujifananisha na wanawake, walmutashabbihati minan nisa'i birrijali, na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Kwa hiyo kujifananisha iwe kimavazi, iwe kwa sauti, unaongea sauti ya kike, unaongea sauti ya kiume na wewe ni wa kike, au tembea miondoko yako, unatembea kama mtoto wa kike, unatembea kama mwanaume na wakati wewe ni mwanamke. Huku ni kujifananisha na wanaume, huku ni kujifananisha na jinsia nyingine. Wa idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wakamkumbuka Allah, wakakumbuka uwezo wa Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakataka msamaha wa Allah kwa makosa yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna wa kusamehe madhambi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, walamu yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na wasiendelee na madhambi hayo wakati wameshajua, wakati wameshajulishwa, wakati wameshafahamu madhara yake, wameshafahamu ubaya wake, hawawezi wakaendelea na madhambi hayo. Walamu yusirru ala ma fa'alu, na wasiendelee na yale ambayo walikuwa wakiyafanya kabla ya kupata elimu, kabla ya kujua. Wewe umefahamu kwamba kuvaa mabangili, wewe ni mwanaume, hili ni jambo ambalo linakupeleka katika laana na ni katika mambo ambayo ni haramu Muislamu. Ikiwa wewe mwanaume unavaa kwa ajili ya kinga au unavaa kwa ajili ya tiba, utakuwa umejifananisha na wanawake na utakuwa umefanya jambo la ushirikina. Lakini yule ambaye atakayefaulu, yule ambaye atakayefanikiwa ni yule ambaye ataacha hii tabia, akaacha haya makosa, akaacha haya madhambi, huyu ndiyo atakayefaulu. Na ndugu yangu Muislamu, Ramadhani tusaidie sisi kurekebisha muamala wetu, mahusiano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yad'u qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu ambaye hakuacha kusema uongo na hali ya kuwa amefunga, na hakuacha mambo ya haramu, hakuacha mambo ya kijingajinga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na funga yake, hatoikubali funga yake. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anahitajia funga zetu, lakini hatokuwa ni mwenye kuipokea funga yake kwa sababu ya kuacha kula na kunywa tu. Kama tumeweza kuacha kula na kunywa vitu ambavyo ni halali, vitu ambavyo tumehalalishiwa, vipi vile ambavyo ni haramu? Yani vile ambavyo ni haramu kuviacha, mimbabi aula, ni katika iliyokuwa bora zaidi. Kama umeweza kujihimu katika mwezi wa Ramadhani ukaacha kula ukaacha kunywa, na hivi vyote ni halali katika wakati mwingine, vipi uvifanye vile ambavyo ni haramu? Vipi ufanye muamala ambao ni haramu, uishi katika kula riba na wewe ni Muislamu na ulikuwa unafunga na ulikuwa katika mwezi wa Ramadhani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao ndio jaza yao maghfira, watapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu, na watapata pepo ambayo inapita chini yake mito minne, mito ya asali, asali bila nyuki, mito ya maziwa, maziwa bila ng'ombe, mito ya pombe, pombe bila baa, na mito ya maji. Ni mito minne ambayo inapita katika chini ya pepo hiyo. Khalidina fiha, na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watakaa humo peponi milele. Manake hayo sio maisha ya temporary. Hapa duniani hata kama ukaishi kwenye nyumba nzuri, hata kama ikawa ni ghorofa ngapi, hata kama ukawa na bwawa la kuogelea kila usiku na mchana na unaoga safi, lakini haya ni maisha ya muda. Haya ni maisha ya muda mfupi. Maisha ni ya huko mbele. Hayo ndiyo maisha ambayo Muislamu anatakiwa kuyapigania. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa ni'ma ajrul amilin. Allahu akbar, Allahu akbar. Na neema Na ubora wa malipo wa wale waliofanya, wa wale waliotenda yenye kumridhisha Allah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, malipo hayo ni nini? Ni kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ni'ma ajrul amilin. Ni nani anaweza kulipa malipo kwa matendo yetu haya tunayoyafanya haya, ukalipwe pepo, nyumba ya peponi ambayo upana wake ni mbingu na ardhi? Wewe ni kwa kazi ipi uliyoifanya inayoweza kukulipa pepo yenye thamani hiyo, yenye mito isiyoisha, mito ya milele, mito ya maziwa ya milele, mito ya pombe ya milele ambayo haileweshi? Ni kwa matendo gani uliyoyafanya yanaweza kulingana na malipo haya, yanaweza kulingana na msamaha wa Allah, yanaweza kulingana na pepo ya Allah? Ni nani mlipaji wa namna hii? Wewe fanya kazi utakayofanya hata kwenye kampuni yoyote, haiwezi kukujengea nyumba yenye upana sawa mbingu na ardhi, haiwezi kukupa hata mto mmoja wa kudumu wa maziwa. Lakini haya wanapewa waja wa Allah waliomkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakamuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakatenda kama anavyotaka yeye, si kama wanavyotaka wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, tunazo nguvu zetu, tunazo mawazo yetu, tunazo elimu zetu, tunazo mali ambazo tumeruzukiwa, tuzitumie kwa ajili ya Allah. Tusimilikiwe na mali. Sisi ndio tunatakiwa tuzimiliki mali. Usimilikiwe na kitu, wewe ndio unatakiwa umiliki kitu. Ukiona wewe umemilikiwa ni pale unaposhindwa kufanya maamuzi katika mambo ya khairati, katika njia ya khairati, kwa sababu wewe hujavimiliki, bali wewe umemilikiwa. Kuna watu wamemilikiwa na pesa zao, kuna watu wamemilikiwa na nyumba zao, kuna watu wamemilikiwa na akili zao, kuna watu wamemilikiwa na fikira zao. Wao hawana uwezo wowote, wamebaki kuwa ni mazezeta. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salat.